Amuone Yesu, maisha yake yabadilishe. Nataka mtu amuone Yesu. Haleluya! Kilichoshikiliwa maishani mwake kiachiliwe na maadui. Ukimuona Yesu, maisha yatakuwa sawa. Ukimuona Yesu, atabadilisha kilichochukuliwa, atarejesha.
Wakati wa Jehova ikifika, yeye ataingia, maana akiingia anawacha amebadilisha mambo kwa manufaa yako wewe.
Ujumbe wangu siku ya leo ni Mungu akufungue macho. Mungu akufungue macho. Na tutaenda kusoma kutoka kwa kitabu cha Mariko 10 kuanzia hapo 46, na tutabarikiwa sana. Maandiko inasema, then they came to Jericho as Jesus and his disciples together with a large crowd were leaving the city. A blind man, Bartimaeus, which means son of Timaeus, was sitting by the roadside begging. When he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout, Jesus, son of David, have mercy on me. Many rebuked him and told him to be quiet. But he shouted all the more, Son of David, have mercy on me. Jesus stopped and said, Call him. So they called to the blind man, Cheer up, on your feet, he is calling you. Throwing his cloak aside, he jumped to his feet and came to Jesus. What do you want me to do for you? Jesus asked. The blind man said, Rabbi, I want to see. 52. Go, Jesus said, your faith has healed you. Immediately he received his sight and followed Jesus along the road. Sema amen.
Amen.
Nataka kuongea juu ya Mungu akufungue macho uweze kuona. Sema amen.
Amen.
So maandiko inatuambia kwamba na wakati Yesu walikuja Jeriko, na walipomalizana na Yeriko, maandiko inasema kwamba walipokuwa wanatoka, maandiko inasema walikuwa wanatoka Yeriko wakitembea na umati wa watu wanawafuata. Sema amen.
Amen.
Watu ambao wako na mahitaji mbalimbali.
Yes.
Wengine hawakuwa wameshughulikiwa Jeriko.
Yes.
Wengine bado walikuwa wanajua ya kwamba bado wako na Yesu, hata kama wameshughulikiwa hawataki kwenda mbali, maana wajui ni nini tena atafanya. Wote wakawa wamefuata Kristo wakitoka Yeriko.
Yes.
Na walikuwa ni watu ambao wako na hali tofauti tofauti.
Yes.
Na wakati Yesu alikuwa anatoka Yeriko, maandiko ikasema kwamba along the road kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa ni kipofu. Na huyu kipofu alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ni mtu ambaye amekaa na upofu mpaka imefika level hakuna kitu chema anaweza pata ndani ya maisha yake. Akapata kupatiwa sahani ili aombe kando ya barabara. Haleluya.
Amen.
Ni mtu ambaye sasa maisha yake anaona haiwezi endelea. Ni maisha ya mahangaiko. Anaonekana ni bega, anaweza beg maisha yake yote.
Oh, yes.
Na akajua kwamba hakuna mtu anaweza msaidia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Najua hali ulio nayo.
Yes.
Pengine umefika level unaona hakuna mtu anaweza kukusaidia.
Ndio. Yes.
Kuna mwana wa Daudi aitwaye Yesu.
Yes. Yes.
Leo hii anaweza kuruma ndani ya maisha yako na akusaidie wewe.
Ndio. Yes. Amen.
Walipokuwa wanatembea, umati umesongeleana, watu wanatembelewa, lakini huyu mtu alikuwa amewekwa kando.
Yes. Ndio. Yes.
Hata wakati Yesu anaingia Yeriko, yeye ako kando ya barabara.
Ndio. Ndio.
Anaonekana hawezi.
Yes.
Anaonekana ni mnyonge.
Ndio.
Anaonekana kuna chema inaweza toka kwake.
Yes.
Anaonekana maisha yake ni hiyo ya kuombaomba.
Yes.
Pendwa, wacha nikuhakikishie, Mungu ambaye tunatumikia, hata kama unaona wewe ni beggar, a time will come, his mercies will be upon your life.
Yes. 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 Yes.
Of Jesus.
Neema.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wakati mwingine tunaweza angalia matendo,
Yes.
Lakini kunafika level neema inatembea.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Agano Kale tulikuwa kunaangaliwa matendo. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Agano Jipya kuna neema inaweza kakushukia.
Oh yes.
Unaweza onekana wewe ni wa chini.
Yes.
Watu wanaweza kakukataa.
Yes.
Watu wanaweza kakutenga.
Yes.
Lakini neema ikikushukia, neema ikikushukia, mambo inabadilika.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Inabadilika.
Yes.
Timayo mwana wa Timayo, wakati alijaribu, kwa sababu umati huu wote pengine wengi wanamjua.
Yes.
Yes.
Wanajua yeye ni bega.
Yes.
Anawekangwa kando kando ya barabara.
Ndio.
Aombe kila siku.
Yes.
Mvua ikikuja lazima akujiwe kutolewa.
Ndio. Yes.
Hata hawezi ona mawingu ikitanda, maana haoni.
Yes.
Anasikia tu mgurumo na wakati mwingine, na hata anasikia sasa matone ya mvua.
Yes. Ndio.
Na hata wakati janga linakuja hawezi ona.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yeye akae hapo aombe ombe. Na mambo za kuombaomba haiwezi peleka mtu mbali.
Yes.
Maana zile vitu unapatiwa ni maji ya chupa.
Ndio. Yes.
Ni vitu haviwezi kukusukuma.
Yes.
Na hatujui hata kama fedha ambayo alikuwa anapatiwa Bartimayo ilikuwa inamsaidia ama inasaidia wale wamemleta.
Ndio. Yes. Yes.
Mara nyingi saa zingine inasaidia wale wamemleta.
Yes.
Yeye hasaidiki pakubwa, lakini ujue ya kwamba wakati anaweza funguliwa macho, mambo inaweza badilika.
Yes. Yes. Amen.
Sasa Bartimayo mwana wa Timayo, waliokuwa wanapata kusongamana na Kristo, wanamuambia wakati ameanza kuitana,
Yes.
Yes.
maana ameuliza ni nini inaendelea.
Yes.
Alimtambua katika ulimwengu wa rohoni, akamjua ya kwamba yeye ni mwana wa Daudi.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
The son of David. He real rohoni alikuwa anaona. Duniani ndiye alikuwa haoni.
Yes.
Wakati watu wanamuita Yesu wa Nazareti, yeye anamtambua huyo ni mwana wa Daudi, mwenye ufalme imewekwa juu yake.
Oh yes.
Na fimbo ya uongozi iko juu yake.
Yes.
Na ufalme wake ni wa milele.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na walio wa huo ufalme, haleluya, are the citizens of heaven.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia, mwana wa Daudi, nihurumie.
Nihurumie.
Have mercy on me. Haleluya.
Amen.
Hajapata huruma kwa watu.
Yes.
Hajahurumiwa na hata marafiki wake.
Ndio.
Hajahurumiwa na watu wa familia.
Yes.
Mwanzo hao watu wa familia ndio wanamleta kando ya barabara ndio aweze kuomba.
Ndio. Yes.
Hawajamhurumia, awekwe nyumbani, asaidiwe tu akiwa nyumbani.
Yes.
Anaambiwa hata kama wewe ni kipofu, kuna kazi za vipofu, ni uombeombe utusaidie ndio tununue na unga. Haleluya.
Amen.
Hawajamuonea huruma.
Yes.
Yaani katika hali yake bado anatiwa machungu zaidi.
Oh, yes.
Na ndio ninajua wewe ni kama vile katika hali yako bado unatiwa machungu zaidi.
Yes. Ndio. Yes.
Leo hii niko na habari njema ya kwamba mwana wa Daudi, mwana wa Daudi anaweza kukuhurumia leo.
Yes. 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 Yes.
Anaweza kukuhurumia.
Ndio.
Anaweza kukuhurumia.
Ndio Bwana.
Mtazamo wake ni tofauti na ya wanadamu.
Yes.
Upendo wake ni mwingi juu yako wewe.
Yes.
Alikuja kwa sababu yako wewe.
Ndio.
Alikuja kufa kwa sababu yako.
Ndio.
Kabla tuingie 46 47 nasema alikuja ajipeane kama dhabihu kwa sababu yako.
Ndio.
Na ndio ninasema leo hii, hali ambayo unapitia, kiwango kile umefika, unaona umefika mwisho, ni wewe unaona mwisho.
Yes. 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 Yes.
Natangaza leo hii kwamba Bwana akufungue macho leo, mwanzo mpya iangaze.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Kilio ifike mwisho, ukurasa nyingine lifunguliwe kama ilivyofunguliwa juu ya Ana.
Yes. Yes. Yes.
Ana
Chapter 1 na lakini chapter 2 tuliambiwa mambo ilibadilika, na kweli mambo ilibadilika.
Ndio. Oh. Ndio.
May the Lord make your chapter 2 come to pass
Yes. Ndio. Yes.
by making your eyes to see.
Oh, yes.
Kwa kuweka macho yako ione.
Oh, yes.
Waliokuwa wanajua Bartimayo, wengine wakaanza kumwambia nyamaza,
Yes.
nyamaza. Na tukaangalia maneno ya Bartimayo na ya watu ni tofauti. Watu wanasema ni Yesu wa Nazareti anapita. Unaona hata yeye wakati aliitwa anamuita Rabii, maana mwalimu, anamtambua.
Oh, yes.
Sema amen.
Amen.
Haoni lakini anatambua.
Oh.
Najua kuna viwango hauwezi fika, lakini unatambua unayemtumikia.
Yes. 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 Yes.
Unatambua kwamba na uwezo.
Yes.
Unatambua anaweza badilisha hali.
Yes.
Unatambua kwamba anaweza ibadilisha historia.
Yes. Yes.
Unatambua anaweza tenda makubwa.
Yes. Yes.
Unatambua kwamba yeye hajapungukiwa.
Yes. Yes. Yes.
Unatambua.
Yes.
Wacha kutambulika kwako wewe.
Yes.
Itume leo hii neema ishuke juu yako.
Oh, yes. In the name of Jesus.
Neema isiyo ya kawaida ishuke juu ya maisha yako.
In the name of Jesus. Amen.
Hata kama mbingu litasimama.
Oh, yes.
Jumapili tukaambiwa that this is an altar.
Yes.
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 Penye imerembeshwa hivi, it is a place where transaction happen.
Ndio.
Oh, yes.
Yes.
Wacha mbingu leo isimame,
Yes.
Ndio.
ni kwa ajili yako.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bartimayo, unajua tuambiwi aliteseka kiwango gani?
Oh, yes.
Haisemwi. Ukiona ananyamazishwa na nyamazi, si ujue amepitia.
Oh.
Si ujue amepitia hali ngumu.
Yes.
Yes.
Si ujue hata pengine aliwekwa na matambara.
Yes.
Anayaguza, anasikia nimevalishwa matambara leo.
Yes.
Lakini hana sauti.
Ndio.
Anasema it is well.
Okay.
Yes.
Anaangalia.
Oh, yes.
Ndio.
Anaguza miguu anasema wamenivalisha tu akala.
Yes.
Because I cannot see.
Ndio.
It is well.
Oh.
Time will come.
Oh, yes.
Yes.
Time will come.
Ndio.
Najua siku moja mambo inaweza badilika.
Yes. Ndio.
Oh, yes.
Najua wewe ni yule mtu ako na tumaini kama hiyo kwamba siku moja Bwana anaweza badilisha mambo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema ni leo hii, wacha leo hii iwe ndiwe siku yako ya mambo kubadilika na wewe upate neema.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Grace.
Amen.
Oh, yes.
Grace.
Yes.
Neema.
Unajua wengine wanaweza inuka kwa sababu ya uwezo.
Yes.
Wengine wanaweza inuka kwa sababu ya affiliation.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Mapatano na kujuana. Hallelujah.
Amen.
Wengine wako na magodfather, lakini wewe hata godmother una.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wewe uko tu hapo kama bega.
Yes.
Uko hapo kama Bartimayo.
Yes.
Hakuna wa kukusaidia.
Ndio.
An opportune has come.
Yes.
Ni wewe uitane.
Oh, yes.
Hahitaji mambo ingine.
Yes.
Inahitaji sauti yako.
Yes.
Hahitaji miguu.
Yes.
Miguu ni kutembea.
Yes.
Hahitaji mkono.
Yes.
Mkono ni kushika sahani ya kuomba.
Yes.
Lakini inahitaji sauti.
Sauti.
Sauti ambayo ita travel in the realm of the spirit.
Yes. Yes.
Ifikie Yesu akiwa katika mkono wa kulia wa Baba.
Yes. Yes.
Maana saa hii ako kwenye enzi.
Yes. Yes.
Na kwa sababu ameshinda, sauti yako imfikie.
Ndio. Yes.
Ikimfikia,
Yes.
kitendo kitendeke juu ya maisha
yangu.
Unajua kuna watu hata sasa walikuwa wanajua Bartimayo ni kampuni yao. Ni apelekwe kando ya barabara, wao washinde wakifanya mambo yao.
Yes.
Huyu jamaa karagosi ikifika jioni wakuja wamuulize, na leo umeokota ngapi?
Yes.
Hata haoni.
Yes.
Anasema angalieni sahani.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Na hiyo ndio maisha yake kila siku.
Yes.
Akajua hii hali amechoka nayo, lakini anashindwa venye atatoka.
Ndio. Ndio.
Na Najua unashindwa venye utatoka kwa hali yako.
Oh yes.
Yes.
Na kuletea habari njema leo.
Yes.
Ndio.
Kuna mtu mbinguni
Yes.
Oh yes.
anaitwa Yesu,
Yes.
Ndio.
Simba kabila wa Yuda,
Oh yes.
Ndio.
mwana wa Daudi.
Yes.
Yes.
Bartimayo alimtambua
Yes.
Ndio.
kwamba yeye sio wa Nazareti tu,
Yes.
Ndio.
yeye ni ukoo wa mwana wa Daudi,
Oh yes.
Ndio.
ufalme uko juu yake, na
Mm.
Yes.
alikuja kutukufia
Oh yes.
Ndio.
ndio sisi tuhesabike kuona uzima
Oh yes.
Yes.
na kukaa vizuri.
Ndio.
Nasema leo hii,
Yes.
Sasa hivi.
wakati sasa Bartimayo anamuita,
Yes.
Ndio.
amuiti azidi kuwa kipofu,
Yes.
Yes.
anamuita mambo ibadilike, na ndio
Yes.
Ndio.
akapasa sauti
Oh yes.
Yes.
waliokuwa wanamjua wakamwambia, nyamaza,
Ndio. Yes.
Nyamaza.
usinyamazishwe leo,
Yes.
Ndio.
usinyamazishwe
Oh yes.
Ndio.
wewe leo hii.
Yes.
Yes.
Tambua kwamba mwenye unayeita
Ako na uwezo.
Ndio.
ako na masikio ya kusikia,
Oh yes.
Ndio.
ako na uwezo wa kukutendea,
Yes.
Yes.
hana upungufu wowote ule.
Yes.
Ufalme wa mbinguni na wa
Mm-hmm.
Yes.
duniani,
Yes.
Ndio.
mamlaka hizo zote
Ni zake.
Yes.
zimekabidhiwa yeye.
Amen.
Ndio. Yes.
Kutoona ni mbaya, maana inaweza tuma uhangaike, inaweza tuma unyauke, inaweza tuma hata kuwa na ujasiri inaisha kwa sababu huoni.
Mm. Mm. Mm.
Bartimayo hakuna ujasiri angekuwa naye. Hata akisikia simba anakuja atagaagaa tu aseme ako wapi, ako wapi, nisaidieni, nisaidieni.
Mm.
Hana ujasiri, hawezi potea. Hata kama kuna miguu hawezi jua anaenda wapi, maana ajui hata simba anatoka wapi.
Yes. Yes.
Oh yes.
Ndio.
Hivyo ndio wewe uko.
Mm.
Oh.
Adui wako ni kama simba, kwa sababu hauoni,
Yes. Ndio.
Mm.
Yes.
haujui unaweza jisaidia aje,
Ni kweli.
Ndio. Ndio.
haujui unaweza fanya nini.
Yes.
Inafika level unalia, unasema Baba, nimeomba, Baba, nimekutazamia wewe, nimekungojea kwa subira,
Ndio. Yes. Yes.
Yes.
Yes.
lakini sijui huyu adui anataka kunimaliza,
Ndio.
Oh yes.
Yes.
ako upande gani nipotee?
Ndio.
At least Daudi alikuwa anaona, na wakati aliambiwa ya kwamba na Sauli anamkujia kule Keila, alipotea maana anaona.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Oh yes.
Wewe sasa umewekwa kama kipofu huyu, hakuna kitu unajua.
Yes.
Oh yes.
Ndio.
Waganga na wachawi wanakuendea,
Oh yes.
Yes.
watu walio na uwezo
Yes.
Yes.
wa kuingia kwenye anga
Yes.
Ndio.
wanakupinga kwa anga wakitaka kukumaliza,
Yes.
Oh yes.
Yes.
wakuzime usipatikane.
Ndio.
Yes.
Na kuambia leo hii, ijapokuwa hauoni,
Ndio.
Yes.
Ndio.
kuna mtu anaweza sikia
Yes.
Ndio.
sauti yako.
Oh yes.
Yes.
Wamekuzima macho,
Yes.
Yes.
haujazimwa kinywa,
Yes.
Ndio.
itana leo mpaka itike.
Yes. In the name of Jesus.
Yes. Amen.
Yes.
Yule aoni anaga ujasiri, nakanga tu maisha ya baridi baridi ya uoga.
Mm.
Yes.
Mm.
Haleluya, ya uoga.
Amen.
Elisha mwana wa Shafat, jeshi limekuja la adui kuja kumwangamiza, maana yeye huwa anatoboa siri kwa mfalme wa Waisraeli.
Mm-hmm. Mm.
Yeye anatoboa siri kwa mfalme wa Israeli, na wakifuata sasa adui anapata njama yao imetibuliwa. Sasa wakati walimuendea wanataka kumaliza,
Mm-hmm. Mm.
magari ya farasi, eh? And all the artilleries they had, vitu vifaa zao za vita, kama ni sime, kama ni mkuki, kama ni nini, wameenda nayo.
Mm.
Wameendea Elisha, maana wameambiwa huyu ndiye anatoboa siri, wanaenda kumaliza mtu wa Mungu.
Mm-hmm.
Hivyo ndio wewe unaendea unataka kumalizwa
Oh yes.
Yes.
kwa sababu hauoni.
Mm-hmm. Yes.
Oh.
Wanaona wewe hauoni.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Leo hii watajua Mungu anaweza kukuwezesha kuona.
Oh yes.
Yes.
So maandiko inasema wakati mtumishi wa Elisha alipotoka nje,
Yes. Yes.
Mm.
akaona wamevamiwa, wanakuja kuvamiwa.
Yes. Ndio.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na akaogopa sana.
Mm-hmm.
Karudia kaambia bwana wake, wacha nikuambie, ile jeshi imekuja kutuvamia leo, hatutoboi.
Mm-hmm.
Sisi hatuna jambo lingine, tuko tu na sauti ya kusema katika jina la Yesu.
Mm.
Hata kukuwa na Yesu alikuwa anasema Mungu tusaidie.
Mm-hmm.
Walikuwa wanajua tu Mungu tusaidie.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Yesu wako amekuja. Sasa mfanyikazi wa Elisha akaogopa, kaingiwa na ubaridi, kaambia bwana wake, tunaangamia, tunamalizwa leo.
Mm-hmm.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu aliyekuwa ni mkubwa wake ni mtu ambaye alikuwa ameshafunguliwa macho.
Mm.
Yes.
Aliona Elijah akienda kwa kisulisuli ya gari ya farasi ya moto.
Ndio. Yes.
Mm.
Anaona sawa sawa ulimwengu wa rohoni.
Ndio.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mm.
Kaambia mfanyikazi wake, shut up. Tuwezi malizwa, tunamalizwa aje? Na wale tuko na wao ni wengi. Haleluya.
Amen.
Mpendwa, ule uko naye ni mkubwa kushinda mwenye ako na adui.
Mm.
Mm-hmm.
Yes.
Na jeshi ambayo ameachilia juu yako ni wengi.
Mm.
Leo hii si uone, utetewe, umuone Jehova.
Yes.
Amen.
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 Maandiko inasema kwamba sasa Mungu akawa ameweka ule mfanyikazi haweziona
Yes. Mm.
Mm.
kenye mkubwa wake anaona, kwa sababu watatoshana rank. Lakini mkubwa wake akajua kwamba anataka apate an opening, ajuange venye kunaendelea.
Yes.
Venye Yesu niliwaambia alipeleka Yohana, Peter na Yakobo mlimani, waonage venye kunaendelea hapa.
Mm-hmm.
Haleluya. Ndio akifuata wamuone Mungu.
Amen.
Mm.
Ndio ninasema hata sisi leo nataka tujue kenye inafanyika mlimani mwa Bwana.
Yes. Ndio.
Yes.
Mm.
Tukifuata tumuone Mungu.
Yes.
Yes.
Amen.
Because those people were opened the eyes
Ndio.
Yes.
to see back of time.
Yes. Yes.
Wakatambua Musa, wakatambua Elijah.
Yes. Ndio.
Hawako wanaishi wakati wa Musa wala wa Elijah.
Yes. Elijah.
Sema amen.
Amen.
So Elisha akaambia Mungu, fungua macho ya huyu mfanyikazi aone ile jeshi iko na sisi.
Ndio.
Mm-hmm.
Ndio awache kupiga nduru hapa, awache kuogopa.
Yes.
Mm.
Ni kusema ule mfanyikazi alipiga nduru mingi sana ya uoga na kuona kushindwa.
Mm.
Wakati alifunguliwa macho, akaona magari ya farasi ya moto
Mm-hmm.
Yes.
na wako na magwanda za kijeshi wamezingira mtumishi wa Mungu Elisha.
Mm-hmm.
Akapata ujasiri, akajua hawezi malizwa.
Yes.
Oh yes.
Yes.
Akatambua sasa yale maneno iliyonenwa na Elisha kumbe ni kweli.
Yes. Mm.
Walio na wao ni wengi kushinda walio upande wa
Yes.
Maadui.
maadui. Ndio ninakuambia wakati Mungu ananena na wewe, usichukue ikiwa tu ni mambo ya kawaida
Yes. Yes.
Mm.
kwa sababu ya hali unapitia.
Yes.
Lichukue likiwa la maana.
Ndio.
Itana kama Bartimayo, it will come to pass.
Yes.
Oh yes.
Yes.
Mfanyikazi wa Elisha alipoona vile akakuwa na ujasiri, na ukweli hawakumalizwa.
Mm. Hawakumalizwa.
Hawakumalizwa.
Mm.
Jeshi lilikuja, hawawezi hata sasa tambua Elisha because he's in the other realm.
Mm-hmm. Mm.
Sema amen.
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 Akauliza mnataka nani? Tunataka Elisha. Akamwambia kujeni niwapeleke. Walipelekwa kwa mfalme.
Mm.
Mfalme akasema niwaue. Elisha akauliza unaua mwenye umeleta? Akamwambia wapatie chakula washibe waende nyumbani.
Mm.
Waliposhiba wakafunguliwa macho, wakaona wako kwa kambi la mkubwa wa Israeli.
Israel.
Wakajua hawajui. Sema amen.
Amen.
So anayekuweka upofu, upofu uondolewe.
Amen.
Amen.
Yesu aondoe upofu leo
Yes.
Amen.
ndani ya maisha yako,
Yes.
Amen.
that you may be able to locate where your blessings are.
Wait. Amen.
Yes.
Hagar, Genesis 21, amekuwa mpaka kwa jangwa la Beersheba, amelia na mtoto wake wamelia, mpaka ameweka mtoto akae mbali na yeye asione akikata roho. Kijana ambao ni youth.
Mm.
Ni kusema walipitia machungu mengi sana,
Yes.
Mm.
mazito mengi, maji imeisha, wamekuwa mbali, hakuna chakula, hakuna jirani, kuna mnyama, hakuna mtu.
Mm. Yes. Ndio.
They can never share with anyone.
Yes.
Mm-hmm.
But there is God in heaven
Yes.
Oh yes.
who can hearken unto your prayer.
Oh yes.
Ndio.
Wakati walikuwa kwa ile hali, mama akasema Wacha niweke mtoto mbali nisimuone akikata roho.
Mm. Yes. Ndio.
Mtoto naye alipowekwa mbali, akajua mama ameniacha sasa.
Yes. Yes.
Huyo ndiye alikuwa tumaini langu.
Ndio.
Huyo ndiye alikuwa ananitia moyo.
Yes.
Huyo ndiye alikuwa ananipatia imani kwamba bado kuna maisha, kwamba kuna kuendelea.
Ndio. Ndio. Yes.
Hata yeye sasa ameona tunaangamia, ameniweka mbali asione nikiangamia.
Ndio. Yes.
Kijana akalia, akalia ile ya uchungu.
Yes. Yes.
Maandiko inasema malaika akanena naye toka mbinguni, akanena na mama yake, akiambia mama yake kwamba nimesikia maombi, nimesikia kilio cha Ishmaeli.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
In fact hatakufa,
Yes.
Ndio.
hata yeye atakuwa taifa.
Yes.
Kilio imetuma amekuwa taifa.
Mm.
Kenye kilichonenwa sasa kinawekwa kitimie.
Mm-hmm.
Kenye kilichonenwa kinawekwa kitimie.
Amen.
Ndio.
Kwa sababu ya kilio.
Yes.
Oh yes.
Malaika amekwisha maliza kuongea. Mungu akaendea sasa mama. After malaika kumalizana, because angel was sent to first.
Yes.
Wakati ameendea mama, maandiko inasema na akafungua mama macho.
Ndio.
Akamuonyesha kule amechimbua kisima.
Yes.
Ndio ninasema leo hii si Mungu akufungue macho.
Yes. Ndio. Yes.
Uone kisima kule baraka yako iko.
Ndio. Yes.
Uache kulia, uache mahangaiko, uache masumbuko, uache kuhangaika.
Yes. Yes. Yes.
Watu wawache kukuona bure.
Yes.
Unajua Sarai aliona sasa huyu mama ni bure na mtoto wake.
Yes. Yes.
Kwa sababu amepata Ishmaeli.
Mm.
Lakini wakati alikuwa na shida, alikuwa anamweka wa dhamana. Wakati amesaidika, anampiga teke.
Yes.
Wacha nikuambie, hata kama utapigwa teke, kule utaenda, Bwana atakuwa na wewe.
Ndio. Oh. Yes.
Yes.
Oh.
Walimpigwa teke na wakaenda. Wakati Mungu aliingilia kati, akafungua huyu mama macho.
Yes. Yes.
Ndio.
Nasema leo hii Mungu aingilie kati
Yes. Ndio.
Ndio.
ya hali unapitia, ya viwango vile umeteseka, miaka mingi zimeenda.
Yes. Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Imeenda ndio ni sawa, lakini sasa kuanzia leo na sasa hivi, si mbingu ikusikie, si mbingu ikusikie, si Mungu akufungue macho, uone kule baraka zako ziko, uache kuhangaika, uache kuteseka, uache kung'ang'ana.
Mm. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Umeng'ang'ana ya kutosha, imefika level sasa Bwana achilie neema.
Yes. Yes.
Na ndio ombi langu leo kwamba mng'ang'ano ambao tumekuwa nayo imekuwa kipindi kirefu sasa, Bwana aingilie kati, afungue sisi macho uweze kuona baraka zako katika jina la Yesu.
Yes. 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 Ndio. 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 Yes.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen.
Bartimayo mwana wa Timayo akiwa katika ile hali anajaribu kunyamazishwa.
Yes. Yes.
Oh.
Akajua mimi sitanyamazishwa.
Ndio.
I will continue to soldier on.
Yes.
I will continue to uplift my voice beyond any other voice.
Ndio. Yes.
Ndio ninasema leo hii, inua sauti yako kushinda sauti zingine.
Ndio. Yes. Ndio.
Sauti nyingi zinamuita Bwana.
Yes.
Zingine ziko msituni, zingine ziko katika prayer centers, zingine ziko makanisani.
Ndio. Ndio. Yes.
Watu wanajinyima wakati mwingine, hawakuli kwa sababu ya kuitana.
Yes. Yes.
Ndio maombi yao iwe ni ubani mbele zake Bwana, ndio waweze kujibiwa.
Yes.
Ndio ninakuambia hata wewe usitosheleke na hiyo hali.
Yes. Yes. Yes.
Muite Yesu leo hii, anaweza kakusikia.
Yes. Yes.
Watu wakikupinga ili usimuite, wachana na watu, usiwasikize wao.
Yes. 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 Yes.
Wakianza kumkupingamizi, itana kushinda upinzani wao, itana zaidi, itana zaidi.
Yes. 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 Yes.
Bartimayo wakati alianza kuitana, watu wakamwambia nyamaza, Rabi anapita, Yesu anapita, wewe ni Kipofu tu wa barabara.
Yes. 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 Oh. Yes.
Oh yes.
Nyamaza ukae na shida yako hapo, utakufa na shida hiyo yako.
Ndio. Oh yes.
Wakamwambia nyamaza.
Ndio.
Yeye akajua hii shida nimechoka nayo na
Oh yes.
Yes.
sitasalia kwa hii shida milele.
Yes.
Akajua hata nyamaza, maana kuna yule alienda kumshika mdomo, maana wanamwambia kwa mbali tu, wakifuata Yesu.
Yes. Oh yes. Nyamaza.
Yes.
Yeye alisema sauti yangu nitaiweka ifuate yeye.
Yes.
Oh yes.
Akapasa sauti zaidi, akapanua sauti yake
Yes.
Yes.
ikakuwa kama microphone imewekwa iongee kwa speaker.
Oh yes. Oh yes.
Yesu akasikia, na wakati alisikia akasimama.
Yes. Yes. Yes.
Leo hii Bwana asimame
Ndio Baba.
Asimame.
kwa sababu yako, ageuke, aulize ni nani.
Yes. Ageuke. Oh yes.
Hagai wakati alifunguliwa macho, Bwana akamwambia geuka, ndio hiyo kisima, endelea kuchota, hapo ndio baraka yako iko kuanzia leo na kuendelea.
Yes. Yes. Geuka. Yes. Yes. Yes.
It was a turning point.
Oh yes.
Wacha leo hii, leo hii, neno ya leo iwe ni your turning point ya wewe kuanza kubarikiwa na kusahau kilio na mateso.
Sasa hivi. Leo hii. Yes. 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 Oh yes.
Oh, yes.
Amen.
Wacha iwe ni mwanzo wako wa mambo kubadilika.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Tunaita turning point.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Bartimayo wakati Yesu alisimama akasema mwambie aje.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Aliyayayaya. Waliokuwa wanamwambia nyamaze, waliokuwa wanampinga,
Yes.
Ndio.
waliokuwa wanamnyamazisha,
Oh yes.
Yes.
ndio sasa wanapeleka ripoti kwamba amesema ukuje.
Ndio.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wale ambao wanakupinga, wale ambao wanakusukuma kwa ukuta,
Yes. Ndio.
Yes.
wanaokurushia mawe, hao ndio watakuwa wanatumika kama daraja
Yes.
Oh yes.
wa kusema unaitwa na Jehova.
Oh yes.
Ndio.
Sasa wale waliokuwa wanampiga wakasema, hey, anakuita kuja.
Yes.
Anakuita.
Si Bwana akuite leo.
In the name of Jesus.
Ndio.
Nasema Bwana akuite leo,
Niite Yesu.
Ndio.
maana akikuita
Yes.
Oh yes.
hata kuacha hivyo.
Ndio.
Yes.
Kila ambacho kinakusumbua
Ndio.
Ehe.
atakiondoa.
Ndio.
Ataondoa.
Kila ambacho kinakusumbua
Yes.
Ataondoa.
atakiondoa.
Ndio.
Sema amen.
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 Wakati alisikia anaitwa, he was ready for it.
Yes. Ndio.
Alirusha manguo, kawacha masahani na mashilingi huko, kakimbia.
Yes. Ndio.
Yes.
Sijui nani alimwelekeza kule yako, lakini unajua sasa ukishaitwa lazima kuna wale wanakuhurumia, wanasema wacha tumpeleke,
Yes. Yes. Ndio.
Yes.
wacha tukusukume.
Ndio.
Nasema leo hii, leo hii,
Yes. Yes.
Yes.
wacha upate wale watu
Ndio.
Yes.
ambao watashikamana na wewe, waseme hata kama umeitwa bado huwezi fika,
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Yes.
wakusaidie wakati unang'ang'ana,
Ndio. Yes.
Oh yes.
umeshapasa sauti, wakusaidie ufike kwa Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Yes.
Na ukifika kwa Yesu
Yes.
Ndio.
lazima kuna kitendo litatendeka.
Yes.
Oh yes.
Ndio.
Oh yes.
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 Amen.
Sasa maandiko inasema, na wakati alifika kwa Kristo, Kristo akamuuliza, unataka nikufanyie nini?
Ndio. Oh yes.
He was content. Alikuwa anajua kenye anachohitaji.
Yes.
Sema amen.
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 Na leo hii ujue kenye ambacho unahitaji.
Yes.
Najua wewe umewekwa na upofu, hauwezi ona kule baraka zake Mungu ziko.
Yes. Ndio.
Na uambie Mungu, nataka kuona yale umenipangia, yale umeniwekea,
Oh yes. Ndio. Yes. Ndio.
Oh yes.
na nisiyaone tu, nione na niyapokee,
Yes. Ndio.
Oh yes.
nione na niyapokee,
Amen.
Yes.
nikae ile maisha umenipangia.
Yes.
Sema amen.
Yes.
Amen.
Musa akawekwa pande juu ya mlima aone nchi ambayo ilikuwa inapatiwa Waisraeli na kalala.
Yes. Ndio.
Wewe uwe Joshua, uone na upokee
Yes. Ndio.
Amen.
in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Jesus.
In the name of Jesus.
Kamwambia Yesu, nataka kuona.
Yes. Bwana Baba.
Na alikuwa anaongea na uzito, si hata anaongea kibahatisha, nataka kuona
Ndio. Yes. Oh yes.
your voice.
Yes.
Your voice, the voice of Ishmael ilituma malaika aongee na mama yake.
Yes. Yes.
Ilituma Mungu afungue macho ya mama yake wapate kisima.
Ndio. Ndio.
Your voice is important.
Yes.
Sauti yako yafaa zaidi.
Ndio.
Sauti yako itatuma mambo ibadilike.
Yes.
Wacha kuona umeitana siku nyingi.
Oh yes.
Yes.
Leo hii up your game ya kuitana.
Yes. Ndio. Yes.
He is there for you.
Ndio.
Yeye ni mwingi wa neema.
Yes.
Naomba leo hii neema yake ikushukie wewe.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
So wakati alisema anataka kuona, Yesu akaona ile imani yako nayo, ile ujasiri anayo, ile kukaa gangari amekaa, kamwambia imani yako imekuponya wewe.
Ndio. Yes. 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 Amen.
Na punde sio punde, hakuwekelewa mikono.
Ndio. Yes.
Neno hiyo tu ya kusema imani imemponya ikatuma afunguke macho.
Ndio. Yes. Ndio.
Nasema imani umeweka kwa Mungu, imani umeweka kwa Mungu,
Yes.
Oh yes.
kwamba ni yeye ako na uwezo, kitendo itendeke juu yako, itendeke kwako leo katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
In the name of Jesus.
Katika jina lako Yesu.
Kapata kupokea kitendo ya kuona, akafurahi.
Yes.
Na wakati alifurahi hakuenda kwa wao, hakuenda nyumbani.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Alitambua mwenye amemsaidia atakaa na yeye.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata wewe Yesu akikusaidia leo, kaa na huyo Yesu.
Yes. Yes.
Wachana nao wengine, pandika.
Yes.
Wamekuweka umelia na wakusaidii pakubwa.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema na akafuata Yesu sasa.
Ndio.
Akatembea na Yesu akasema, wacha nikuonage.
Yes.
Umetuma naweza ona. Najua nikiwa na wewe mambo shwari.
Ndio.
Leo hii nasema na Bwana akufungue macho.
Yes. Yes.
Maana akikufungua macho mambo itakuwa shwari.
Yes. Yes.
Wakati mfanyikazi wa Elisha alivyofunguliwa macho hakuogopa,
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
aliona mambo ni sawa sawa.
Yes.
Wakati Hagai alifunguliwa macho aliona mambo ni sawa sawa.
Yes. Yes. Yes.
Naye huyu Bartimayo wakati alifunguliwa macho
Yes.
Yes.
aliona mambo ni sawa sawa.
Sawa sawa.
Leo hii na mambo iwe sawa sawa kwako.
Yes.
In the name of Jesus.
Bwana akufungue macho, mambo iwe sawa sawa,
Yes. Yes.
In the name of Jesus.
mambo iwe sawa sawa, mambo iwe sawa sawa, mambo iwe sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa katika
In the name of Jesus. Yes. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. In the name of Jesus.
I want to pray with someone ambaye anataka Mungu amfungue macho.
Yes. Ndio Bwana.
Amesumbuka, ameteseka, amehangaika, anataka muone Bwana, aone kile ambacho Mungu amemwekea
Yes, Lord. Ndio. Yes.
Oh yes.
na akipokee na akae hiyo maisha.
Ndio.
I
Yes.
Yes.
want to pray with that somebody.
Ndio.
Inuka tu kwa miguu yako, funga macho yako, mwamini Bwana.
Yes.
Wewe uko nyumbani, mwamini Mungu popote pale ulipo.
Oh yes.
Naomba maombi hii kuguze wewe popote pale ulipo, in the mighty name of Jesus.
Ndio.
The name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa
Yes, Jesus. Yes.
Ndio Bwana.
ajili ya ukuu wako na uwezo wako,
Yes.
Yes.
kwa ajili ya utukufu wako Mfalme,
Ndio Bwana.
Yes.
na mwenye utukufu ni wewe.
Yes.
Wewe ndiye mfalme Bwana juu ya wafalme wote.
Ndio.
Oh yes.
Ufalme wako ni wa milele.
Ndio.
Baba, ninaombea Bwana aliye Bwana na imani na wewe leo, aliye na imani na wewe sasa,
Yes. Yes.
Oh yes.
Yes.
kwamba nakuhitaji ndani ya maisha yake.
Yes.
Amesumbuka, amehangaika, ameshindwa afanye nini.
Yes. Yes.
Leo kuna jawabu. Ni macho wamekosa wa kuona Jehova.
Yes. Yes. Yes.
Naomba uwafungue macho leo, wafungue macho leo, waone
Yes. Yes.
Mtu macho Yesu.
that which you have stored for them,
Oh yes.
Yes.
that which you have stored for them, akaweze kukipokea.
Ndio. Yes.
Yule Bwana anasumbuka,
Yes.
Yes.
yule anahangaika, yule aliye mgonjwa, yule ako gerezani,
Ndio. Yes.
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 yule anapitia mapito nyingi,
Yes.
Yes.
yule anayeteseka,
Yes.
Ndio.
nasema saa hii Baba
Sasa
Sai.
mtembelee,
Ndio.
tembea Yesu.
mtembelee sasa,
Tembea.
Tembea Yesu.
mfungue macho,
Fungua macho
Fungua.
fungue Bwana,
Yesu. Oh yes.
Ndio.
mtendee Kitendo, kama ni
Yes.
Yes.
uponyaji
Yes.
Ndio.
wacha apokee,
Amen.
Yes.
kama ni kazi, kama ni
Yes.
Ndio.
biashara,
Oh yes.
Ndio.
afunguliwe macho
Funguliwe
Yes.
ajue ni biashara gani.
macho. Yes.
Ndio.
Kama ni kazi,
Yes.
Yes.
afunguliwe macho
Ndio Bwana.
Yes.
ajue ni kazi gani.
Yes,
Oh yes.
Bwana wafungue macho,
Lord.
Fungua
yule
Ndio.
macho.
anataka kutumika
Fungua Jehova.
Yes.
afunguliwe macho.
Fungua macho
Ndio.
Bwana mabwana,
Yesu. Oh yes.
Yes.
ukamtumie
Yes.
Ndio.
hata kwa mataifa.
Yes.
Yes.
Nasema Bwana,
Yes.
Ndio.
neema hii,
Neema.
Neema.
neema hii
Neema Yesu.
Neema.
litembee juu yao,
Oh yes.
Ndio.
litembee juu yao,
Yes.
Yes.
litembee juu yao,
Yes.
Tembea.
litembee juu yao.
Yes.
Hii neema
Tembea.
Tembea na neema.
Yes.
itembee,
Oh yes.
Yes.
itembee juu
Yes.
Ndio.
yako, juu
Yes.
Yes.
Juu yako.
yako, juu yako,
Ndio.
Juu
juu
Yes.
yako.
yako, juu
Juu yako.
Ndio.
yako.
Juu yako.
Yes.
Pokea,
Ndio.
Pokea.
pokea,
Yes.
Pokea.
pokea,
Ndio.
Pokea.
pokea neema,
Yes.
Pokea neema.
pokea
Ndio.
In the name of Jesus.
in the name of Jesus.
Yes. In the name of
In the name of Jesus.
Sante Bwana,
Jesus. Ndio Bwana.
Asante Yesu.
maana umekwisha watembelea Bwana, wamepokea kutoka kwako.
Yes, Lord. Ndio.
Uinuliwe na ubarikiwe, utukuzwe milele daima kwa matendo yako mema.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Utukufu na sifa Baba ni zako Baba.
Ndio. Yes, asante Yesu.
Asante Baba, asante Rabi, asante Masia, katika jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini.
Asante Yesu. Asante Jehova. Ndio Bwana. Yes, Lord. Amen.
God bless you so much na Mungu awatende mema. Sasa nataka tutoe sadaka, tutoe sadaka zetu, tushike kazi ya Mungu iweze kuendelea. Wewe uliye nyumbani, tumia nambari hii 0798 204 814 and God will bless you. Kutoa matoleo yako. Nataka niombe matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Zaka na sadaka na dhabihu zinapotolewa kwa ajili ya kazi yako, inua watoto wako, wabariki na watendee mambo makubwa, na wanaoyatarajia watendee, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Natumai umebarikiwa. Mungu awatende mema na wajalie neema ya kumuona wakati mnapotoa kwa ajili ya kazi yake. Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu Branch, Kondele Car Wash. Basi ukifika town, mji wa Kisumu town, chukua gari namba 7 ikulete mpaka mahali inaitwa Car Wash. Ukifika Car Wash, mbele yako hatua kama mita 500 utaona kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu Branch. Sunday tuko na ibada moja maalum kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka adhuhuri. Tunapatikana siku ya Tuesday and Wednesday asubuhi saa 1 mpaka mwendo wa saa 2:30 saa 3. Tutembelee na tutakuwa wa baraka kwako na utakuwa wa baraka kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tuko katika pia mitandao za kijamii. Tuko YouTube kama Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko Facebook kama PST Ken Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko TikTok kama Jesus Our King 011. Mchungaji Lois, yeye ni msanii wa nyimbo za Injili, kando na kuwa mchungaji na mshauri wa wanandoa na hata vijana. Ako na program ina run every Friday usiku saa 4 usiku mpaka saa 5. Anaongea juu ya ndoa, anaongea, anasaidia vijana, anasaidia watoto. So ukitaka kumfuata yeye, yuko YouTube, yuko Facebook na pia yuko TikTok kama Lois Ken. Mfuate na utabarikiwa. God bless you so much na Mungu awatende mema.